Maimamu wangapi washadhaniwa, misikiti mingapi ishavunjwa, washaondoka walimu wazuri wa madaris kabisa, kwa kuwa mtu hampendi tu yule mtu akamdhania dhania mpaka yule mwalimu akafukuzwa pale akaondoka, watu wakajuta, wakakosa ilmu. Misikiti mingapi haina maendeleo sasa hivi? Wale watu ambao wenye ilmu hasa wameondoshwa, wamekaa watu kwa sababu ya ukereketo wa vyama tu basi. Mtu anasomesha humo humo anatia maneno ya chama basi. Akipatikana yule mtu mwenye msimamo hasa anayosema mambo ya haki, anafukuzwa msikitini. Utasikia bwana mwalimu huyo sijui na hivi na tena wanaofukuza ni watu wanywa kahawa tu kule nje kule, wakanywa kahawa kule, hawana adabu, wanakaa wanakunywa kahawa kule, anasubiri kama tu swala ndo anakuja. Maana wao ndo minalali katika hapo msikiti. Anajivuta mtu, akimkuta mtu kaka, hii nafasi ya kwangu, si ndo wazee wa msikiti. Kama msikiti una wazee wenyewe kama hao, watu wenyewe ndo hao, na wazee wa motoni wapo kama hao. Tuache mara moja. Na wengine vijana mafisadi vile vile, vijana wengine vijana mafisadi, wakimwona maalimu mkali anafahamisha vizuri, anasema tutawakosa wote mademu hapa kwa mwalimu huyu, akisomesha msimpe spika bwana. Kwa hivyo inafika muda mwalimu hapewi kipaza sauti, lakini ikipigwa rusha roho msikiti tunababaika hata kuswali. Mwisho tunasimangwa wakati wa kuswali watu ndio wanapopiga ngoma inayofanana na mambo yetu tunayofanya kanuni. Tunaswali tushakuwa tena tunarukui au tunasujudi, unasikia wanainama wanainuka msikitini huko. Sasa tunaona hii tafurani hii, tufanye nini jamani? Hao watu wanatuudhi. Mnataka kucheka kwenye ibada hampati, sijui mnato, kila mmoja anajizuia taabani, wanainama wanainuka. Na ukitizama kweli ndio tunainama na tunainuka. Lakini mtu mahali anasomesha darsa, mahali pana wagonjwa hapa mtaani, utaide pana wagonjwa. Kumbe kweli pana wagonjwa kweli, pana wagonjwa wa zinaa hapa, pana wagonjwa wa ushirikina wapo. Kwa hivyo akisikia maiki inasema huko, inatoa vitu huko, yale maradhi yao hutetemeka.